Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Unashangaa hivi, kwa nini wao wanaandaa maandalizi makubwa zaidi kuiandalia Yanga tu, na kwa nini wasiandae maandalizi hayo, wasiandae kwa timu zote? Kama kweli wangekuwa wanapenda Majimaji, tunataka tuone kila timu inayoingia hapa wanaandaa maandalizi kama haya. Lakini kwa leo mimi nasema kwa uchungu sana, mimi nilikuwa mdau wa Majimaji. Inapokuja Yanga najisemea ukweli, mimi Majimaji sasa nakuwa pembeni, kwa sababu mimi Yanga ni kiongozi wa kanda ya kusini. Mimi sasa siwezi tena kwenda kujibanza upande wa Majimaji kwa sababu mimi naogopa. Lakini kuna watu wapo humo wanaiua Majimaji kwa njia ambayo watu hawajui, ndio wanaongoza Majimaji. Wanapoonekana Simba imekuja, ndio wanategea sasa kuonekana Simba inapewa pointi za bure ambazo inashinda, ambapo yani huwezi kuamini. Wanajifanya tuko Majimaji, lakini ni wa Simba. Anapokuja Simba ndio wanaikandamiza zaidi. Lakini mimi ninajionyesha wazi kuwa mimi naipenda timu yangu ya Yanga na Majimaji naipenda. Endapo Simba nani timu yangu ya Yanga haipo kwenye mechi hapa, mimi naipenda Majimaji na niko tayari kutoa mchango wangu Majimaji. Natokea nyuma nilikuwa najitolea mpaka ninatoa. Kuna wengine walikuwa wanatoa hela, utashangaa hela zile haziwafikii wachezaji, wanatia mfukoni. Sasa ile ilinitia homa ya kusema sasa sipendi kuchangia Majimaji tena. Lakini mimi ni mdau wa Majimaji mzuri, lakini inapofika Yanga Majimaji naiweka pembeni. Hiyo niseme ukweli. Ikifika Yanga tu udau wa Majimaji na uweka pembeni, najionyesha live, sio ile ya kudanganya kusema mimi nipo Majimaji wakati kumbe mnaikandamiza Majimaji.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.